Lakini tukija kwa upande wa Nai sasa, ambaye pia amestep in kwenye refresh leo baada ya kipindi hiki kutokuonekana sana kwenye upande wa video za muziki kama video vixen. Of course kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma alivyokuwa akifanya, wengi wanadai kwamba bwana Nai sasa hivi gharama zake ziko juu sana. Yaani mpaka umpate kama video vixen kwenye video yako basi inabidi ujipange sana. Na since tupo na Nai leo kwenye refresh, amezungumzia kuhusiana na hilo na sababu zipi zilizopelekea hadi yeye sasa hivi haonekani sana kama video vixen.
Tanzania yetu kwenye masuala ya video vixen watu wanachukulia poa kutokana na baadhi ya wasichana wengine ambao wanajichukulia poa kwamba tu katoka kwao tayari yeye ni mzuri, anataka kushuti video, anataka kuwa star. Kwa hiyo anaweza akafanya hata video bure. Kwa hiyo ile inakuwa inatupunguzia sisi thamani. Mtu ataona ni mcheki naye anataka milioni 2 na kati kuna demu mkali zaidi yake anafanya bure, anataka umaarufu. Kwa hiyo ile pia inakuwa inatupunguzia sisi kuwa na dau kubwa la video. Lakini tukiipa thamani basi mbona tutakuwa tunatokea kwenye video kila siku. Huwezi ukaniita kwenye video unanipa laki 5 si laki 8. Hiyo hela naifanyia nini? Nikikaa tu ofisini kwangu naiingiza. Kwa hiyo
Wajipange.
wajipange pia.
Mamilioni.
No, it's kawaida, lakini sitaki kuwatisha wengine wakakata tamaa, lakini but mi kiukweli video kwa sasa hivi nime nanili kidogo.
Milioni ngapi?
Kuna vitu vyangu, kuna project nataka kuifanya ambayo ni zaidi ya hiyo ya kazi yangu ya video model. Pia niko busy kidogo ofisini na Nai Beauty kupromote na kuwepo kukuza biashara, lakini kuna kazi nyingine nitaifanya ambayo inahusiana na muziki. Kwa hiyo itakuwa the big, wataipenda, yani watu watanisahau kwenye kwamba mimi ni video model, watasahau.
Sawa, na kingine exclusive leo kupitia Refresh ya Wasafi TV, naye ametupa hii hapa ya kwamba anataka kuingia rasmi kwenye muziki.
Unaimba.
Kiukweli kwa kusema kuimba nisha record na kuimba nishajaribu kuimba, kwa hiyo watu wa stay tuned, chochote kinaweza kikatokea.
Of course tumekuwa tukiona video vixen au video queens wengi ambao wameachana na masuala ya video vixen alafu wanaingia kwenye muziki wanaimba. Gigy Money, Amber Lulu, wengi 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 wapo ambao wameachana na masuala ya video vixen wameingia kwenye muziki rasmi. Na kama mtakumbuka juzi hapa kwenye Refresh, Amber Lulu aliwachana sana video vixen wanaoingia kwenye muziki kwamba wanaiga. Alisema kwamba unataka kuwa kama Amber Lulu unaweza kuhimili vitu ninavyovipitia. Sasa tupo na Nai leo na amemjibu Amber Lulu kuhusiana na swala hilo la kuiga. Je, na yeye kaingia kwenye muziki kwa sababu anaiga kama wenzake walivyofanya au vipi?
Sisi tunapitia sozi nyingi sana. Mtu mwingine haelewi. Anasema nitakuwa Amber Lulu, unaweza kuwa Amber Lulu, unaweza ku maintain vitu ambavyo nakutana navyo unaweza. Ninapokaza kazeni, ninaposhinda niacheni. Naiga iga tu, unaiga yani unaiga yani ndio hivyo.
Nani anataka kuwa Amber Lulu? Who is Amber Lulu jamani? Amber Lulu yeye ni nani? Nani anataka kuwa kama Amber Lulu? Awasemee wengine labda hao ambao wako Uyole huko kwao Mbeya. Mtu kama mimi huwezi kuniambia nataka kuwa kama Amber Lulu. Mimi na brand yangu na yeye ana brand yake, siwezi kutaka kuwa kama Amber Lulu.
Mnaiga sana.
Namuiga nani? Yeye Amber Lulu au nani? Siwezi kumuiga, yani hamna cha kumuiga pale. Yani namuiga nini? Full juu mpaka chini mimi namuiga nini? Kwanza hata hatuendani. Yani hatuendani, yani hatuendani, siwezi kumuiga chochote. Ni mteja wangu pia, ni mtu ambaye tuna kama ukaribu, lakini siwezi kumuiga. Yani namuiga nini?
Kutoka kwenye video vixen kwenda kwenye kuimba.
Sasa yeye ndo alianzisha kuimba au yeye ndo alitunga muziki? Yeye alikuwa video queen au alikuwa nani? Amba alikuwa video vixen ambaye anafanya video za wasanii kama watu wengine. Umeelewa? Akaja kuingia kwenye muziki. Kwani aliwakuta wangapi wakina, si amewakuta wakina Ludiva, wakina Ludiva si walikuwa wanafanyaje? Ni video vixen wakina nani? Si amewakuta wote. Lakini mbona akawa msanii? Kwanza mimi hata sioni anachokiimba jamani.
Hauoni anachokiimba.
Anaimba kawaida sana bro. Anaimba kawaida sana. Huwezi kusema ni msanii yani kama labda yani kwamba hapa nimewekewa mic, hapa yuko Nandy, hapa yuko nani, yani wako wasanii fulani. Hapana. Yeye ni msanii wa kawaida ambaye ana fame kwenye Instagram, watu wanamjua as video vixen, kwa anaimba for fun. Huwezi kuniambia labda mimi naweza nikamuiga Amber Lulu eti kuimba, hapana.
Ajiandae.
Ajiandae, ajipange sana.
Wote wakina Gigy wakina nani?
Wote sasa mimi kila mtu anafanya kitu anachofanya yeye. Huwezi kusema mimi nitamuiga mtu fulani kuimba. Mimi nikitaka kuimba naimba mwenyewe. Hakuna anaye ni wao hawawezi kuniandikia mistari wala hawezi kuninanili chochote. Umeona eh? Yeah, of course.
Sawa, lakini all in all tukiachana na vyote hivyo sasa, Nai, jana tulikuwa tupo na wafanyakazi ambao ulikuwa umewaajiri katika saluni yako ya Nai Beauty. Now, hawakuzungumza vitu vizuri actually kuhusiana na wewe, siwezi kuwa mnafiki kufuatia ile post yako ambayo uliweka unatafuta wafanyakazi. Kwa hiyo tukaona sasa, kwani wale waliokuwa nao mara ya kwanza imekuwa vipi? Kwa hiyo tukaona tuwatafute. Of course kuna maelewano ambayo yalikuwa hayapo, walizungumza vitu vingi sana kuhusu wewe, walilalamika sana na wakaenda mbali zaidi na kudai kwamba umewafukuza. Sababu zilizosababisha mpaka umewafukuza according to them ni kwamba kuna maneno ambayo uliletewa kuhusiana na wao, which is not true, sijui, yani kuna vitu vingi sana in short.
Mimi namjua Nai. Yaani nataka tu ajue kuwa mimi namjua. Na kama namjua hadi akaona nimenyamaza, sio kwamba sina vitu vyake. Kuna vitu nikivisema najua Insta itafungwa. Huwezi kufanya kazi na mtu ambaye hana ubinadamu, yani hana utu.
Alafu mimi ni mkubwa, nimemzidi umri pia. The way Yaba amenizidi ana ofisi lakini hana akili za kunizidi. Alafu mimi nataka nimwambie kwamba akae kwa kutulia, sisi mbio zetu tukimbizane kimya kimya. Yaani hivyo hivyo asipige kelele, asiite mwizi kwa nguvu, aite mwizi, mwizi taratibu yani.
Sasa sisi tunataka tujue tu kutoka kwako wewe, sababu zipi ambazo zilipelekea mpaka ukawaondoa, na je, haya maneno waliyozungumza yana ukweli wowote?
Sasa kuwaongelea kwa uzuri au kwa ubaya, walikuwa wameplay part yao kwa kazi yao, kwa walivyokuwa wanafanya vizuri, wamefanya vizuri. Palipokuwa na madhaifu, kuna madhaifu siwezi kuwaongelea sana. All in all, Nai Beauty Saloon iko vizuri na inaendelea, na kwa sasa hivi ni kuna huduma ambayo unatoa pia mwenyewe. Mteja anataka kuja kupaka rangi na mpaka mwenyewe kinyamwezi anapoa. Anayetaka kufanya makeup na mfanya mwenyewe pia. Kuna staffs wengine ambao wanajielewa, wako serious makini. Hii ni ofisi, ikifikia wakati kama mtu ana anyoki yuko hivi anakatakata kona kama nyoka, huwezi kuendelea naye. Hii mimi nimewekeza hela hapa, sio matofali. Kuna hela hapa au sio michanga bro? Yeah. Hapa kuna hela. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo natakiwa niviweke sawa. Mimi nimetumwa, nimekuja Dodoma huko kwetu, nimekuja da kutafuta hela, sija kuuza sura. Kama kuuza sura tushauza sana kwenye video. Kwa hiyo muda wa kucheka na kima sina.
Ulikuwa unawapenda sana.
Kazi. Yeah, of course.
Wanasema Nai mbinafsi, wanasema Nai mnafiki.
Ngoja nikukatishe, sitaki kusikia hivyo vitu vingine. Mbinafsi mngekuwa mnaona kwenye show. Kwanza sitaki kuongelea, cut off man. Siwezi kuongelea. Show za Kigoma nyie hamjaona. Show gani ambao mlikuwa mnanipa kadi wao hawajai kwenda? Sitaki kuwaongelea, ni watu ambao huwezi ukawaongelea. Kwenye saiko gani unawaongelea? Sipo nao. Yeah.
Na mambo sio kuja ustazi huyu, sijui kumwaga mwaga maji, ustazi akaambia wapunguze,
Sitaki kusikia chochote wala sitaki kuongelea chochote kwa sababu yani sitaki kuongelea chochote.
wasikuingilie.
Yaani wasiniingilie, wakae mbali na mimi. Mimi nimekuja mjini kutafuta hela, sija kuongea ongea. Mimi mnanionaga na maneno maneno au naongeaga ongeaga ovyo kwenye mitandao. Sina mishe hizo. Sina mishe hizo, kwa hiyo wanikatae, afu wanavyoendelea kunifuatilia mimi nitawachukulia hatua. Yes.
Unadhani vijana kama wanakosa kitu gani mpaka wanakuwa umefanya nao kazi
Hii ofisi watu wanalipwa mshahara vizuri, mnapewa ile kwamba mnahitaji kutoka, mnahitaji kwenda sijui Wasafi, mnahitaji kwenda wapi, mnapewa kila kitu. Mnataka nini? Mbebe mgongoni niliwazaa mimi. Kwa hiyo wanikatae, afu wanavyoendelea kunifuatilia nitawachukulia hatua. Sitaki story nao. Amna ananilipia kodi wala ananilipia kuvaa, ananilipia nywele, ananilipia nyumba, kwa hiyo wanikaushie. Yaani mtu anaweza kuniongelea mimi ni mama yangu. Kwa hiyo kama unaweza kuniongelea shit huko, kutana na mimi, ongea na mimi live. Usiniongelee kwa mtu. Niongelee live afu nikufurahishe.
vitasa?
Done.
Vitasa.
Siongei sana, mnyama mkali, wanyama wakali waga ongei sana, you know?
That's it for today, my people. Thank you so much for watching. Asante wewe ambao umechukua muda wako kutazama. My name is Leah, lakini nikumbushe kutumia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom na kutumia simu ya kijanja ya Camon 15. Kumbuka Vodacom inakufanya ujimwage na internet yenye kasi ya 4G. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom. Lakini kupitia Camon 15 pia inakuwezesha wewe kutumia simu yako vyovyote ujisikiavyo, kwa sababu huna hofu na upande wa charge. Sasa hivi simu ni muhimu sana kwetu wote, tunafahamu. Kwa hivyo tunahitaji simu ambayo ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu. Camon 15 ndo suluhisho lako, na Camon 15 ndo suluhisho la power bank. Mega shout to the man behind the camera, Baba Nahia, bila kusahau main refresh producers CB na Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Leah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.